Sikiliza mashauri. Tafadhali sikiliza mashauri. Ukijiwekea misingi hiyo, utakuwa mama mzuri, utakuwa baba mzuri kabisa, nakwambia, na utakuwa mshindi katika mwendo wa imani. Tukaja kwetu, sawa jamani? Sasa tunapomtoa Mlangira huyo, tunamtoa Mlangira, tunaondoka naye, tunamsindikiza, malaika anatoka kwenye malango ya nyumba yetu, sawa? Kwa mfano nikifika hapa mimi nikasimama, sasa huyu anataka aendelee kusonga na Mlangira, naona hiyo? Au huyu akasimama, sasa mimi nasonga na Mlangira, maana mimi kichwa, unajua bwana. Haiji hiyo, haiji. Wale wapenda nao wakisimama chini, sema Mungu wa mbinguni akubariki, tunaomba utusalimie nyumbani. Anaenda. Hata kama ungekuwa mzee wa kanisa, mwanamke, mchungaji amekuja, eti una maneno na mchungaji, inaingia akilini hiyo? Inaingia akilini? Baba amesimama chini, wewe kwa sababu ni mzee wa kanisa humu kanisani, ni mwanamke, unasindikiza mchungaji, inaingia akilini? Si mna wakati wa kukutana na kuzungumza mambo ya kanisa. Sikumwambia tu baba mchungaji, nilifikiri nitakuona kwa ajili ya mazungumzo ya kiutumishi. Sema sawa, Mungu akubariki. Mnageuka wote, mnarudi. Mwanamke atakuona wewe ni baba unayejua taratibu, lakini unasindikiza, unasindikiza, unasindikiza. Mama anaangalia, hivi kuna shida gani? Watu wengine wanapenda kuongea sana. Mnaongea tu, mnaongea tu, mnaongea. Hata saa hii ya kwenda kulala, mnaongea tu, mnaongea tu. Na mgeni. Haya, mtu mwingine mmoja kati ya hawa, ngoja mimi nikapumzike. Wewe unaendelea kuongea tu, kuongea. Unaongea nini? Unaongea nini? Umekosea. Kama ni mama, jua kwamba ni wakati wa kupumzika, nenda kupumzika. Kama ni baba, jua huyu ni, sio kwamba huyu ni mtu wa kwetu, ni mgeni, unajua siku nyingi sijamuona, sasa unataka ufanyeje? Mimi mke wako nasema twende tukapumzike. Mgeni tutaonana kesho, anamwaga. Unajua kuna mama mwingine hawezi kukuonyesha sahihi, ila anaonyesha, anasema mgeni tunakushukuru kwamba umekuja kwetu, kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wa kupumzika, tutaonana kesho. Sawa? Anaondoka huyo mama. Amemaliza, maana yake amekwambia hata wewe baba ujue kwamba sasa ni wakati wa kufanya nini jamani? Sasa mimi kwa kuwa ni kichwa naendelea. Huyo mwacha amechoka huyo. Haileti. Ile kabisa wale watu wanaoheshimiana na wenye kupeana nafasi. Huo ndio wakati wa kipimo cha huyo mwanaume au huyo mwanamke. Ni kipimo. Halo? Tafadhali sikiliza mashauri. Tafadhali sikiliza mashauri. Ukijiwekea misingi hiyo, utakuwa mama mzuri, utakuwa baba mzuri kabisa, nakwambia, na utakuwa mshindi